Tujua kwamba hana mke. Hapana, sasa unipana.
Kwa sababu huwezi kujua mazingira yako, hauwezi kujua utakutana na nani.
Nimfuate.
Sikia bwana, wewe dada. Ah, usikimbie bwana. Sikia bwana. Sikia, njoo, njoo subiri kwanza. Keni, subiri. Ah, sikia. Subiri bwana. Subiri. Ah, subiri, subiri. Hivyo.
Yaani kwa nini?
Yaani ukisema uende hivyo tuzungumze kwa sisi tutakupeleka mpaka kwa mshikaji. Lakini sasa sio hivi. Ukisema uende hivyo usiende hivi. Sasa ukienda hivi utakuwa unakosea. Subiri. Ah, no, tuzungumze kwanza bwana. Usiende hivi.
Sasa kakaangu, mpaka nakwambia niongee na nyie, niwaulize mna shida gani? Wanauliza tena mimi ni nani yake? Mimi ni mke wake.
Fahimu mwenyewe, lakini hapo huwezi kutusaidia tukaongea naye.
Ameniambia hapendi kuongea na nyie, niongee uongee na mimi mke wake nimfikishie majibu. Sasa sijajua kama Faimu ni wa nini tena hapo, wakati mimi ndo nataka ni
Okay, sawa.
Msikia, tusogee kwa mama babani. Tusogee kwa hapa tuzungumze vizuri dada yetu. Uzuri wake tumetembea na maiki kwa kama tulijua tutakutana na
Tutakutana na hizi mbanga.
Tutakutana na mbanga, maana sisi hatujawahi kutembea tukakosa kukutana na mbanga. Dadangu, kwanza mimi ningependa nijue jina lako. Unaitwa nani?
Naitwa Vanessa.
Vanessa.
Yes.
Okay, sisi changamoto yako tumeshaielewa, lakini mtazamaji wetu yeye bado hajaelewa changamoto yako. So tunaomba uelezee kwa ufupi ili naye mtazamaji wetu aweze kuelewa kwamba ni changamoto gani ambayo wewe inaweza kukabili.
Changamoto ambayo labda then naweza nikampigia mpenzi wangu, yaani pale ambapo nitakapokuwa nimempigia mpenzi wangu alafu
Ah, yani na maana ya kwamba sisi hapo ushatuelezea kwa tatizo lako kwamba wewe mpenzi wako umeona sijui aeleweki eleweki na nini. Sasa mimi nitaka umwambie mtazamaji wetu pia naye aelewe kwamba ni sababu gani ambazo umeziona kwa mpenzi wako mpaka zimekufanya wewe umfanyie challenge.
Kitu gani ambacho kimefanya mpaka wewe umeona unataka kufanya challenge, unataka kumchallenge mpenzi wako? Yaani ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka wewe sisi utucheki?
Kwamba hakuhudumii, hakukei au ana changamoto gani?
Mimi nimewaita kwa sababu moja mbili tatu, mpenzi wangu kabadilika.
Ili kabla hatujampigia sisi simu tujue tunamwanzia wapi.
Mwanzia wapi?
Okay, actually wakati tunaanza mahusiano alikuwa yuko vizuri sana, lakini kuna yani sijui nisemeje, kuna wakati hapa katikati amebadilika sana. Sasa sijajua shida ni nini. Naweza nikampigia simu yake asishike, muda mwingine yuko busy, ananiambia niko busy kidogo, nitakupigia baadaye. Of course naelewa kwa kazi anayofanya, kuna wakati anakuwa yuko busy sana, so namuelewa kama binadamu, lakini kuna wakati na miss ile kitu, tunaelewa kama uko na mpenzi wako, kuna wakati una miss kitu fulani hivi. Yes.
So hivyo ndio vitu ambavyo umeona amekuwa tofauti na unahitaji sisi tumchallenge ama tujaribu kuongea naye atueleze kwamba ni sababu ipi ambayo imemfanya yeye siku hizi amebadilika ama amekuwa tofauti, si ndio hivyo?
Ndio hiyo sababu niliyosema ngoja ni watafute, mpigie simu tujue shida ni nini.
Basi poa, tuchore namba yake hapa, tuchore namba yake tuzungumze naye tujue jambo limekaa. Unasemaje Mtanzania?
Yeah, chora namba hapo sisi tumpigie.
Okay.
Ah, dada zetu siku hizi changamoto za mapenzi zimekuwa nyingi.
Mimi najiuliza kwa nini sasa hivi wengi ni wadada? Umeona? Yaani kwamba wadada hawazinguagi tutafutwe na wanaume, kwa sababu unaweza kukuta kwamba kwenye watu 10 waliokutafuta ukakuta wadada ni nane, wanaume ni wawili.
Yaani nashangaa why sijai kuona msela. Yaani siku hizi masela wamepungua. Ambao wana changamoto sijui ya mapenzi, yaani kila siku pole ni dada.
Wanangu Sasa sijajua sisi wanaume tuna nini?
Mdada.
Umeona? Kwa sababu watu ambao wanatucheki sana ni wanawake. Yaani watu wenye changamoto ni wanawake. Umeona? Yaani unaweza kukuta kwamba kwenye wanawake, kwenye watu 10 kuna wanawake nane waliokucheki.
Da, poleni sana dada zetu. Okay, ngoja tumguse hapa. Ngoja tumguse jamani. Tumguse bwana, anaitwa nani?
Anaitwa Fahimu.
Anaitwa Fahimu. Eh bwana eh.
Ana jina kala mwanetu mmoja fulani hivi.
Fahimu. Fahimu, siku na mshikaji wetu anaitwa Fahimu ujue.
Jina kala mwanetu mmoja Fahimu. Prince.
Ah, jina kama la Fahimu, Prince Fahimu jamani. Ngoja tumsikilize bwana Fahim tujue changamoto yake imekaeje. Da, mapenzi haya jamani. Dada zetu wanalia sana. Habari?
Ah,
Halo,
eh,
habari?
Salama. Nani?
Samani, nilikuwa nahitaji kuongea na Fahimu.
Yeye analala, amenipa mimi simu nipokee. Una shida gani?
Yaani dadangu, samani, sijajua bana naongea na nani. Maana mimi nilikuwa nampigia Fahimu. Sasa sijajua wewe ni nani yake yani.
Mimi ni mke wake.
Wewe?
Shida gani?
Wewe ni nani?
Wewe ni nani yake? Wewe?
Mimi ni mke wake.
Mke wake.
Eh.
Yeye Faimu yupo?
Eh, yuko amelala. Nani na una shida gani?
Sasa tunafanyaje? Anasema yeye mke wake.
Usingekata simu kwanza tumsikilize.
Sasa tutamsikiliza nini? Anasema yeye ni mke wake.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Faimu ameoa?
Hapana.
So ni mume wa mtu mshikaji?
Hapana.
Wewe unajua kweli kaka. Sio wewe una date na mtu ambaye ni mume wako.
Hapana, hajaoa, hajaoa. Atakuwa amekosea namba, tujaribu tena.
Hakikisha namba, hakikisha namba. Hakikisha namba.
Ndio hii.
Iangalie vizuri, usiangalie kimawengi, angalie namba vizuri ndio hiyo.
Namba yake ndio hii. Mimi naijua namba mpenzi wangu. Jaribu kumpigia tena. Labda wewe ndio.
Makubwa sasa kama ndio hivyo. Mke wake.
Sasa mimi niongee naye.
Sasa utaongea naye.
Wewe tulia.
Subiri kwanza. Halo.
Eh.
Samahani dadangu, yaani tunaomba uwe serious kidogo, tuelezee kwamba wewe ni Faimu kweli ni mke wake ama
Sasa kakaangu mpaka nakwambia niongee na nyie, niwaulize mna shida gani? Wanauliza tena mimi ni nani yake? Mimi ni mke wake.
Faimu mwenyewe, lakini hapo huwezi kutusaidia tukaongea naye.
Ameniambia hapendi kuongea na nyie, niongee uongee na mimi mke wake nimfikishie majibu. Sasa sijajua kama Faimu ni wa nini tena hapo, wakati mimi ndo nataka ni...
Lakini yupo nyumbani?
Nimekwambia amelala kakaangu, amechoka.
Nyumbani amelala nyumbani.
Eh, yupo nyumbani amelala.
Ah.
Haya makubwa haya. Haya sasa makubwa haya. Haya sasa makubwa.
Hapana, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo.
Sasa ndo hivyo anasema tena yuko nyumbani amelala. Sasa fikiri tunafanyeje?
Hawezi kufanya hivyo. Mimi namfuata.
Wapi sasa?
Namfuata kwake, anaishi Mwananyamala.
Sasa subiri kwanza. Huwezi ukaenda hivyo. Yaani ukisema uende
Lazima nimfuate nyumbani kwake. Wewe unafikiri ni rahisi eh?
Nyumbani kwake unapajua?
Ndio napajua.
Aishi na mtu wote.
Hapana.
Lakini sasa wewe huwezi kuenda sasa.
Hawezi, hawezi.
Sasa sikia, sikia, No.
Huyu itakuwa labda ni Hapana, hapana.
Sikia bwana. Ukienda utakosea. Sikia, sikia. Ukienda utakosea. Wewe upasi kwenda kwake.
Hapana.
Kwa sababu huwezi kujua mazingira yako, hauwezi kujua utakutana na nani.
Nimfuate.
Sikia bwana, wewe dada. Usikimbie bwana. Sikia bwana. Sikia, njoo, njoo subiri kwanza. Keni, subiri. Sikia. Subiri bwana. Subiri. Subiri, subiri, subiri bwana. Nakuomba, nakuomba. Nakuomba. Usiende hivyo bwana, usiende hivyo. Sikia. Sasa unamfuata unajua yuko katika mazingira gani eh? Subiri, subiri kwa tunaenda lakini subiri kwanza. Sasa sio hivyo.
Unataka kujua nini?
Sikia, tuzungumze kwanza. Yaani kwani unakuwa na jazba hivyo bwana? Tunaenda lakini sasa sio hivyo kwa sababu huwezi
Faimu hawezi kunifanyia hivyo. Hapana.
Tuliza jazba kwanza.
Hawezi kunifanyia hivyo.
Tumeanza vizuri.
Ah ah. Hapana.
Kwa sababu ukisema hapo ukurupuke moja kwa moja uende, huwezi kujua utakutana na situation gani. Mtu anakwambia yeye ni mke wake.
Sisi tumekubaliana kwamba tutaenda. Sawa, tutaenda.
Siwezi kuwasikiliza. Niwasikilize nini?
Sasa dada yangu wewe mjifikirie.
Yaani niwasikilize nini?
Tatizo limeanzia kwetu kwa sababu wewe tumempigia simu ukiwa na sisi. Sasa ukisema uende kule peke yako na mtu amekwambia ni mke wake, unamfuata kwake.
Lazima niende nijue kama kweli ana mke ama hana. Mimi nachojua kwamba hana mke. Hapana, sasa unipiga.
Hebu sikia. Kwa mstaarabu kidogo bwana. Hebu nisikilize mimi, sikia. Sawa, ndio.
Nawaheshimu sana, ndio maana
Tunaelewa. Tunaelewa lakini
nilijua kwamba mtatengeneza, lakini hebu niache.
Sasa dada, ukisema uende from no.
Siwezi.
Hapa mimi sijui tufanyeje ni dada. Dada, hebu sikia kwa sikia. No, sasa hatuwezi kukuacha ukaenda. Keni njoo. Hatuwezi kukuacha ukaenda hivyo bwana. Hebu sikia. Mimi nakuomba nielewe mimi kwanza. Nielewe, nakuomba. Sawa, mimi nitakuacha uende, lakini sasa sio hivyo.
Yaani kwa nini?
Yaani ukisema uende hivyo Tuzungumze kwa sisi tutakupeleka mpaka kwa mshikaji, lakini sasa sio hivi.
Tumeanza kuongea.
Ukisema uende hivyo usiende hivi. Sasa ukienda hivi utakuwa unakosea. Subiri, no, tuzungumze kwanza bwana. Usiende hivi bwana. Hamisi kata kwanza mwanangu, kata kwanza tuzungumze naye Hamisi. So hivyo bwana, dada bwana. Kimbia. Kata kwanza Hamisi. Ah. Huyu bwana dada mzima.